Samahani, hapa ni New Valley, hapa ni Balozi Road. Kwa ni mmoja kati ya wale wakazi ambao wametoa maoni kuhusu bridge ya New Valley na ambao wanasema kwamba hii barabara serikali imeshindwa na kazi, na hao wana maoni kama haya.
Jamani, kwa majina mimi naitwa Philip Muronga Nunda, mimi ni mkaaji wa New Valley hapa. Nimekaa hapa karibu miaka 5. Sasa hii barabara yetu imekuwa kero. Mvua ikinyesha, watu tunalala nje, watu tunakwama. Sasa tunaomba, je, sisi ni wakaaji wa hapa ama sio wa Kenya? Kama saa hii sasa tumejitolea, tumehire tingatinga ikuje ituzimbie mashimo, ndio kesho tuamuke tuende kutafuta chakula ya kila siku. Huyu MCA wangu Matuya, jamani, mimi nilikuwa mstari wa mbele na wewe, sijui umepotelea wapi, sijui kama unajua watoto yako wanalia, hata kuja kujua watu wanakaaje, watoto wanaenda shule, bursary nini, hata hatukuoni bwana. Kwani wewe ni ulienda ng'ambo ama namna gani? Watu wa New Valley wanakuhitaji. They need your service, please.
Kuna dada pia hapa ambaye anaona duka lake linaingiza maji na pengine pia ana maoni hapa. Na ile duka kama bridge, serikali ingeunda hii bridge vizuri, iweke lami na mtaro ichimbwe vizuri, pengine maji hayangekuwa yanapenya yakiingia kwa duka za watu. Pengine atoe maoni.
Nimeona nitoe maoni kwa niaba yake. Mi naomba tafadhali, dada kama huyu amefungua hii biashara ambaye hajimudu. Kama sasa next Monday shule inafunguliwa, na sasa maji imeaffect kwa duka yake mahali anapata unga. Jamani, si mtusaidie barabara ifunguliwe, mvua ikinyesha inapita tu, isi affect business ya watu, ndio mahali wanapata unga, wanalipa school fees, wanalipa rent. Sasa kama mwenye rent atamuhitaji, atatoa pesa wapi jamani? Wakubwa yetu tunawalilia, mtusaidie, mtutembelee. Watu ni wagonjwa kwa akili na kwa maoni. Asanteni sana.
Asante sana. So hapa ni Balozi Road. Hapa ni Balozi, kama watu wa Kitengela mnajua Balozi Road hapa, ukikuwa 411 hii Baraka Butchery, unachukua Balozi Road, unateremka hivi hadi kwa bridge. Ya, so hii ni bridge ya Balozi Road. Serikali mambo ya lami, walisema wameishi kuimba wataweka lami Balozi Road, lakini lami haijawai wekwa. Sasa ukiangalia wananchi hapa, hapa imekuwa shimo kubwa kabisa. Hapa imekuwa shimo, unaona hizi mawe wananchi wamejaribu kufunika hapa, kulikuwa na shimo kubwa na magari ilikuwa haipiti hapa, magari ilikuwa haipiti. Unaona kama pikipiki inang'ang'ana hapa, kulikuwa na shimo kubwa. Hao ni watu wa pikipiki hapa, wananchi wameshikana wote kujaribu kuunda hii barabara. Unaona kama ile ni katapila inaleta mawe, wananchi wakifunika. Kwa hiyo ni wananchi wamelalamika na hii barabara na si vizuri. Wamesema kwamba lazima walalamike na serikali ishughulike. Kama unaona wananchi wa kawaida, hii ni katapila ambayo inaleta mawe, badala hata wangeweka lami, wanatuwekea tu, waliweka matope. Kwa hiyo serikali badala iweke lami kwa hii barabara inaweka matope, magari zikikuja zinakwama, unaona mashimo zinachimbuliwa. Kwa hivyo ni kitu ambayo serikali inafaa iangalie. Ya, tutaki ya serikali ya kaunti tafadhali waangalie. So tuko na wenyeji wa hapa Balozi Road hapa Kitengela, tuko na wenyeji ambao wanaona kwamba hii si vizuri kwamba matope badala kuwekwa lami kunawekwa matope. Kwa hivyo niko na watu ambao wanaweza kutoa maoni kuhusu hii barabara. Tafadhali ndugu, inaweza kuwa vizuri ukitoa maoni yako kwa barabara hapa.
Kwa majina naitwa Anthony. Hii ni Balozi Road na tumekuwa tukitoa a plea to the government watutengenezee hii barabara. Hii barabara iko under Kura and we are requesting the leadership of Kura to come and do this road for us. As you can see, as the gentleman has just said, we are really suffering and we need this road made from Baraka Butchery all the way to the end. It's not a very long stretch, it's about 2 kilometers. And you can see the damage it has done.
And we need urgent attention to the road. Thank you.
So huyu ni mkazi wa hapa Balozi Road na ni mmoja kati ya wananchi ambao wanaona serikali ya kaunti inafaa ikuwe inashughulikia hii barabara. Pengine ndugu, unaweza toa maoni yako kuhusu hiyo barabara? Pengine maoni yako kidogo kuhusu hii barabara ya Balozi Road.
Ya Balozi Road.
Ya, itakuwa vizuri.
Sasa hii ni barabara yetu tulianza kitambo naye, na wenye kutengeneza walikuanga ni community, wenye walianza walikuwa ni community. Community wakatengeneza mpaka serikali ikakuja ikatujengea hii bridge. Sasa tumekuwa watu wengi, tulianza tukiwa watu wachache, tumekuwa watu wengi. Sasa kazi yetu hapa ni ku make sure kwamba baada ya mvua kuvunja barabara, ni watu sasa watapata nafasi ya kupita. First aid, tunafanya first aid. Sasa hii ni first aid tunafanya. So tunasema watu wa KURA ndio wako responsible na hii kitu.
Kwa hivyo unaona, kwa maoni yako ni watu gani wanapaswa kuunda barabara ya
Watu wa KURA ndio wako responsible na hii barabara. Hata kuna kibao waliweka pale ambao hatujui ni ya nini. Hawajafanya kitu. Sasa tunatarajia wakuje wa fix hii maneno hapa, watutengenezee hii barabara venye walisema, wamalizane nao mpaka huko kwa bridge. Mpaka huko kwa reli. Ndio sasa tuweze ku access the other ring road ya kwenda huko kwa Deliverance Road. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mambo ifanyike kulingana na venye inafaa kuwa. Kwa hivyo KURA is responsible and we are waiting for them.
Asante sana. Tunashukuru. Tunashukuru kwa maoni ya Wakenya wa Balozi Road hapa Kitengela kwa maoni yao. Kwa hivyo serikali, mmesikia venye wananchi wamedai. Tafadhali, barabara sio nzuri sana, kwa sababu kupata mwananchi anaongea, kupata mwananchi wa kawaida anaongea kwa hasira hivi, kwa sababu hapa magari hazipiti na barabara inaharibika. Tuko na ndugu mwingine hapa ambaye pengine pia atatoa maoni yake kuhusu barabara hii. Ndugu, pengine maoni yako kuhusu barabara hii ya Balozi Road ambayo mnajenga, wewe kama mwana bodaboda na mkazi wa hapa New Valley, ungependa kusema kitu gani kwa wananchi na kwa serikali yako na wanakura ambao walisimamia hii barabara? Ya, unaweza waambia nini?
Ile kitu ningetaka kusema ni tutengenezewe barabara kwa sababu ukiangalia hali hii sio bridge. Kwa sababu ukiangalia penye hii bridge penye ilikuwa imetengenezwa, kunafaa kuwa na zile ni za kuzuia gari, kama gari inapita ama pikipiki isije ikatumbukia kwa mto. Unaona kama wakati kunanyesha, gari ama pikipiki haiwezi ikavuka.
Yes.
Hata usiku watu wengi waliweza kurudi nyuma. Yes. Wale wengine waliweza kulala Kitengela, kumaanisha watu wa upande wa pande hii ya juu na wa pande hii ya chini wangeweza kuvuka. Kwa hivyo tuko na shida.
Kama mimi chairman wa pikipiki hapa Balozi Road. Sisi watu wetu wengine hapa karibu waende na pikipiki asubuhi na maji. Tumeteseka kutoka asubuhi, hatujafanya kazi. Sasa tukaona ni vizuri tuanze kutengeneza, ndio tukashirikiana na wananchi wengine. Sasa sisi tunaomba serikali ya kaunti, kama iko na uwezo itutengeneze hapa MCA Ole Lenku, tunawaomba wakuje watutengeneze hii barabara.
ndio,
Sisi hapa leo tumeteseka sana. Tunaomba sana. Thank you.
Okay, asante sana. Asante sana. Kwa hiyo ndio maoni yao. Tafadhali serikali, unaliliwa na watu wakazi wa New Valley muweze kusaidia. Yeah.
Ile pesa iliallocatiwa, mtu anaitwa Matui atuambie pesa ilienda wapi. MCA wa area hii atuambie pesa iliallocatiwa barabara ilienda wapi.
Ndio, ndio.
Na mpaka saa hii 24 hours hajaonekana hapa. Ana expect nini? Analala kwa lodging huko. Hiyo pesa yetu alipeleka kwa lodging, arudishe hapa, tutengeneze barabara.
Tutengeneze bridge.
Pesa yetu alipeleka lodging, airudishe hapa, tutengeneze barabara.
Asante sana. Naam. Nadhani hiyo maoni imeweza kusikia ya wananchi. Wako na ghadhabu kali na hasira kwa sababu ya hii barabara ya Balozi.
Sisi kama wana New Valley tumekuwa na shida ya barabara, na hii barabara imetusumbua sana. Hii bridge inajaa kila wakati kukinyesha, inaingia kwa nyumba za watu na watu pia hawawezi kupita wakienda kwa manyumba zao. So tungeomba KeRRA, KURA waingilie ili waweze kutusaidia. Hii bridge inafaa kuwa raised. Tuwe na gabions kando ya barabara ndio watu waweze kufika kwa manyumba zao. Tumeteseka sana na maji inaingia kwa manyumba za watu hadi watu hawawezi fika kwa manyumba zao. Saa hizi kama wananchi, tumejitolea kufanya first aid ili watu waweze kuvuka wafike kwa manyumba zao. So tafadhali muweze kutusaidia ili tuweze kufika kwa manyumba zetu. Asanteni.
Na mtazamaji, Ambayo ndugu, pengine una maoni pia kuhusu barabara hii. Mtazamaji, nadhani unaona kuhusu wananchi hao wanavyofikiria.
Yes, sisi kama resident wa Balozi Road na kutengeneza daraja hii imekuwa donda sugu. Baada ya mwaka nenda rudi, inaponyesha tumekuwa tukipata hii shida. Tunashawishi serikali ya sasa isaidie sisi, hii daraja ikuwe nzuri, ikuwe inaweza kupitika. Na tunaomba sana, tumeomba sana kwanza viongozi wetu wa saa hii watuonee kutengenezea sisi hii barabara. Tutashukuru sana, na sisi tunaweza watoto wetu waende shule, wamama wafanye shughuli zao, na sisi wengine pia tujenge taifa letu. Asante.
Asante sana. Naam, wakazi wa Balozi Road hivi ndivyo wamesema. Serikali ya kaunti, tafadhali watu wa Kura mtutengenezee barabara ya Balozi Road, kwa maana hii ni njia ambayo inapita na watu wengi, ni njia ambayo ilipaswa kuweka hata lami. Na jinsi unavyoona mtoni umejaa huu, ni kumaanisha hizi wakati maji imejaa, maji yanaingia hadi kwa manyumba ya watu. Kuna watu ambao hata saa hizi hivi wanachota maji kwa manyumba, yaani hawana amani. Hii ni mbaya hii.
Inakuja usiku tena, mafuriko.
Sasa mnalala aje? Mnalala aje?
Kwa kitanda.
Bridge ambayo ingekuwa imeundwa vizuri sana, yakileta watu, mtu akipita anaweza jishikilia na asiweze hata kuanguka, kwa maana sasa kukinyesha hivi maji ipite juu, unapata maji inapita juu, mtu anashindwa mahali pa kupitia. Kwa hiyo hayo ndio maoni ya watu ambao wanaishi hapa New Valley. Wanaomba tafadhali serikali muweze kushughulikia hili swala. Majina langu ni Jose Hunter na nimeshukuru sana kwa kuhudhuria Balozi Road.